Baba, nimekuja.
Umekuja mwanangu. Mimi hapa naumwa, naomba uniitie dada yako mkubwa.
Sawa baba, naenda kumuita.
Nenda.
Sawa.
Mwambie sichelewe.
Sawa.
Ah.
Abe baba, nimekuja.
Umekuja mwanangu, nakushukuru.
Ndiyo.
Mimi hapa nimekuita, nimekuwa mtawala wa muda mrefu. Sasa naona uhai wangu unataka kuisha, na kijiji chetu hiki hawa wanawake hawezi kutawala, ila mimi naomba Mwenyezi Mungu nikupe baraka uweze kutawala na kupa na mkono uweze kutawala wewe, usije ukufuate nyayo zangu mimi baba yako. Umenishikia?
Baba! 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 Baba!
Hivi kwa nini dada unakataa majukumu yako aliyokuachia baba
Majukumu gani hayo?
ya kuendesha kijiji?
Hivi wewe unadhani kuendesha kijiji kazi rahisi? Na isitoshe mimi hapa nilipo sijaolewa. Sawa, sina mshauri. Na maana nikiolewa, huyo mume wangu atakayekuwa mshauri kwangu. Sasa mimi nitaendeshaje kijiji wakati sijaolewa na sheria za kijiji zinakataa?
Lakini mimi naamini baba sio mtoto mdogo, na ndio maana akakuchagua dada. Wewe ndio mwenye kuendesha kijiji na sisi ndio wadogo zako, tunafuata mwongozo wako pia.
Ah, nimeshakwambia siwezi.
Dada, kwa nini baba asingeniachia mimi au akamwachia dada? Mpaka akakuachia wewe, manake alikuamini.
Mdogo wangu nasema uko sahihi. Ndio maana nimesemaje, ningekuwa nimeshaolewa tayari ningekubali, lakini siwezi. Sawa, kuendesha na kijiji wale ni viumbe, nitawezaje mimi kuwaongoza? Siwezi. Naombeni tu mniache. Sawa, msinichanganye kabisa, naomba mniache.
Kwa hiyo dada, tunafanyaje sasa?
Hatuna namna kwa saizi, lakini nacho kuomba mdogo wangu, tusikate tamaa kumshauri dada, atakuja tuelewe tu.
Sawa.
Kamwene.
Kamwene. Tokea wapi huko?
Nimetoka kisimani kuhakikisha kama kweli hakuna maji.
Umeonaje?
Nimekuta hakuna maji kabisa.
Kwa tunafanyaje?
Hapa cha kufanya hakuna, labda turudi kijijini tujue tunasaidiwaje.
Hakuna njia nyingine?
Njia nyingine ukiachana na tukisema turudi kijijini kusaidiwa, labda wenzetu huko nyuma walikuwa wanatambika ili kuweza kuyapata maji.
Hatusaidia nani? Sasa mzee mwenyewe ashafariki.
Na kutusaidia saizi mimi sijui atakuwa ni nani, lakini turudi kijijini kwanza tuangalie nani anaweza kutusaidia. Tukishafikisha kijijini litakali watakaa watajadili nini kifanyike.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Kamwene.
Kamwene.
Samahani, nimekuja kuomba msaada kwenu, mtusaidie, maji yamekauka.
Kisima kipi?
Tunachoteka maji.